Kitu cha kwanza kama tulivyosema kwamba Fountain Gate Foundation ni taasisi sio ya kiserikali ambayo inajihusisha na vijana pamoja na watoto. Lakini maeneo ambayo tunadili nayo katika taasisi yetu ni tunaangalia masuala ya elimu na vipaji, lakini afya na uwezeshaji. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima tuwe tunahusika kwenye masuala mbalimbali ikiwemo ya uwezeshaji, ikiwemo masuala ya afya na mengineyo. Kwa leo hapa kilichotufanya tuje kufanya semina na timu ya wanawake ya Fountain Gate ni kwenye eneo la uwezeshaji. Tunawawezesha kwanza kujitambua wao wakina nani, wanapaswa wafanye nini na nini hasa vya kuzingatia ili kuwawezesha kufanya mambo mbalimbali katika jamii yetu. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa msukumo hasa kwenye eneo la uwezeshaji, sio tu Fountain Gate Princess, lakini tutakuwa tunapita kwenye vikundi mbalimbali, lakini hasa vihusishe vijana pamoja na watoto. Kwa hiyo ni msukumo hasa ambao umetupata kwa sababu ni watu ambao wako kwenye eneo letu, lakini ni vijana ambao wanapaswa kuwezesha kulingana na maeneo yetu ambao tunapaswa kuyazingatia. Kwa kweli mwamko ni mkubwa na unaona hata utulivu ambao umekuwepo wakati natoa elimu hii, unaona activeness ya wachezaji. Kwanza nafikiri wanakosa vitu kama hivi kwa muda mrefu, hasa msimu huu ambao wanaelekea kuanza msimu wa ligi, kwa sababu wanaamini walitoka nyumbani kupumzika, lakini toka warudi walikuwa hawana semina kama hii. Kwa hiyo mchanganyiko wao, kwa maana kuna watu walioondoka kwenye timu na kuna watu waliosajiliwa upya, ndio umeongeza hamasa na mwamko wa wao kuelewa zaidi na kufurahia zaidi hii semina. Lakini si tu mwamko, kuna namna ya uwasilishaji naamini wameipokea, urafiki baina ya mwasilishaji na wao, utayari wa mwasilishaji na utayari wao, nafikiri umeleta mchocheo mkubwa wao kuelewa zaidi. Ndio maana umeona kuna games mbalimbali tumecheza ili kuamsha hamasa ya wao kupokea kile ambacho tumekiwasilisha, lakini uhalisia wa games tulizokuwa tunacheza na kinachowatokea kwenye maisha yao ya kawaida, nafikiri ndio kimewafanya wawe wameamka zaidi. Lakini naamini mwamko mzuri na wamewapokea vizuri, kwa sababu tumeona baada ya semina kuisha maswali ambao wamekuwa wakiuliza, unaona kabisa kuna namna ambao wamepokea na wanahitaji zaidi semina za namna hii. Na sisi kama foundation tuko tayari kutoa semina zaidi na zaidi, na mara nyingine nafikiri tunahitaji kuwaalika watu tofauti tofauti ili waweze kujifunza vitu vingi zaidi ya walichojifunza leo. Utaki kujitambua ina maana hutaki fursa, kwa sababu hakuna mtu anayeajili mtu au ni mchezaji ambaye hajui hasa nini anakitaka, nini anataka kukileta kwenye timu. Kujitambua ni pila mojawapo ambayo inamfanya mchezaji aweze kufikia malengo, lakini aweze kufanikisha malengo ya timu. Kwa hiyo sidhani kama kuna timu ambayo inataka kumsajili mchezaji ambaye kwanza hajui yeye ni nani, anafanya nini na anataka nini. Kwa hiyo kujitambua ni sehemu muhimu ya mchezaji, na si tu mchezaji, ya mwanadamu yoyote, kwa sababu huwezi kufikia malengo au kufikisha malengo ya kitu unachokifanyia kazi kama hujui hasa kwa nini uko pale. Kwa hiyo mimi naamini kujitambua ni darasa ambalo kila mwanajamii anatakiwa awe nalo, si tu mchezaji. Kwa hiyo kwa wachezaji wa Fountain Gate kupitia semina hii naamini wamejua wako wapi, wanatakiwa wafanye nini na wafikishe wapi malengo ya timu. Na naamini kupitia semina hii hata kama alikuwa na mtazamo chanya juu ya matokeo mazuri ya Fountain Gate kwa msimu huu, atakuwa amebadilika kwa sababu amejua hasa Fountain Gate inataka nini na inamtaka mtu aina gani. Kwa hiyo kupitia policy ambazo timu zinazo na hiki ambacho wamejifunza leo kinaenda kumpelekea mchezaji kujua anatakiwa afanye nini kwenye timu, lakini timu inataka nini ili mchezaji aendelee kuishi kwenye timu.